Na kusalimu katika jina la Yesu. Uniite Apotre Jean Baptiste Paluku Mulovery na mke wangu ni Janet Masika. Ninakutakia amani na salama katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, maandiko natuambia kwamba Mungu alitupenda na alitupenda kabisa. Na Mungu alitupenda ndio maana aliumba mbingu na dunia na vitu vyote akaviweka ndani ya dunia. Na aliviweka ndani ya dunia ili kwamba sisi tuishi ndani ya vile vitu tukiwa vizuri pasipo shida yoyote. Lakini mwanadamu alienda kinyume na agizo la Mungu na alafu akaliasi lile agizo, na alipoasi lile agizo, maandiko natuambia na kutushuhudia ya kwamba mtu akawa uchi na akafukuzwa kutoka katika umiliki aliyomiliki, katika utawala angetawala, katika uwezo ambao angeweza kuwa nao, katika zile baraka ambazo angeishi ndani. Mwanadamu akiwa ameshindwa, na alafu Mungu akafanya mpango ya kuweza kukuja kuokoa mwanadamu ambaye ni kazi ya mikono yake. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni kitabu kya Mwanzo sura yake ya pili, alituumba kutoka katika udongo wa ardhi, akapulizia pumzi ndani yetu, tukawa kiumbe kilicho hai. Inamaanisha tukawa na umungu ndani mwetu. Lakini wakati tulipofanya dhambi, hakika katika maisha ya kiroho tukafa. Ijapokuwa tulikuwa kama binadamu watu kawaida, tulijitafutia namna gani tunaweza tukajivika. Maandiko inasema wakati ule mwanadamu alipofanya makosa, Yesu Kristo alianza akamtafuta, akakuja katika shamba akamtafuta, akamuita Adamu, uko wapi? Katika utawala nilikupatia uko wapi? Ndani ya ile business nilikupa uko wapi? Ndani ya ile huduma nilikupa uko wapi? Ndani ya ile kazi nilikupatia, ile uito nilikuita ndani yake uko wapi? Adamu uko wapi? Ndugu mpendwa, tunampenda Yesu lakini tunamhitaji Yesu sana kuliko jinsi tunavyompenda. Maana unaweza ukampenda Yesu lakini haumuhitaji. Umeshindwa kumuhitaji. Kumpenda Yesu haimaanishi uko naye. Wengi ukamuuliza, je, unampenda Mungu? Atakwambia mimi nampenda Mungu. Lakini upendo ambao unampenda nao Mungu haujui namna gani unaweza kumuhitaji. Tunamuhitaji sana kuliko jinsi tunavyompenda. Ndio maana Yesu sasa ilibidi apate kuja duniani. Maana maandiko yanasema ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 26 hadi 27, Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Inaonyesha kwamba Mungu hakukuwa peke yake. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuwa, unajua kila mtu, sisi sote tunajua kwamba Mungu anatumika ndani ya Trinite. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ile yote haimaanishi kwamba Mungu ni watu tatu. Mungu ni mtu moya, meiko na attribution tatu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo yeye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni Mungu mmoja tu. Maandiko nasema utampenda kwa Mungu wako Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako, kwa mawazo yako, kwa nguvu zako, kwa mali yako pia. Bwana asifiwe. Unifate kwa umakini. Maandiko inasema ya kwamba akaumba mtu kwa mfano wake. Manake sisi tuko image ya Mungu. Hatuko Mungu, tuko image yake. Tuko kwa mfano muumba, tuko picha yake, yani tusema tuko copy. Tuko photocopy ambao tuliumbwa kwa mfano wake. Kila mwenye ana paint, anaumba, anatengeneza picha. Kama tuko kwa picha ya Mungu, kila aliyetengeneza picha lazima kukue kuko original. Picha original yenye ambayo iko na copie. Iko na copie pour que tuweze kufanana gisi tuko. Kama uko na macho, Mungu ana macho. Kama uko na pua, Mungu ana pua. Kama uko na kinywa, Mungu ana kinywa. Ukiwa na kichwa, Mungu ana kichwa. Mikono, Mungu ana mikono. Mwili, Mungu ana mwili.
Miguu Mungu anayo. Bwana asifiwe. So alituumba kwa mfano wake, lakini kwa mfano wa Mungu alivyotuumba sisi mke na mume na mke, tulifanya makosa. Maandiko nasema alitubariki akatupa uwezo ya kutawala kila mtambazi ambaye anatembea juu ya dunia na kila kinyumbe chote kilicho hai tukavitawala. Kwa kifupi, kwa njia nyingine, ama Mungu alitupa mali. Namna gani tunaweza kuishi ndani tukiwa na amani na salama bila kuhitaji kikyote kile. Lakini mwanadamu akachagua kuweza kumwasi Mungu na tukatupwa kutoshwa katika ile shamba, tukawekwa mbali. Mwanadamu aliweza kumkosea Mungu. Ilikuwa namna gani? Ukisoma kitabu ambacho ni kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, kwanza mstari wa kwanza kushuka mpaka mstari wa 7, utaelewa ya kwamba Mungu, maandiko nasema nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote Mungu alivyoziumba. Lakini ile nyoka akaja akamshawishi Adamu. Shetani alipitia ndani ya ile kiumbe nyoka, akakuja kumshawishi Adamu. Yaani alikutana na mwanamke ambao naye katika kile kipindi aliitwa Adamu. Mke ambao aliitwa Adamu, mwanamke pamoja na mume wote waliitwa Adamu. Adamu ndio alikuja kumpatia jina la Hawa. Bwana asifiwe. Lakini wote waliitwa Adamu, maana ni mwanadamu. Kwa hiyo na Adamu ni kusema nini? Ni kusema aliyetoka katika ardhi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaja akajaribiwa Adamu, akajaribiwa Adamu. Na Adamu alipokuja kujaribiwa, maana kila mtu lazima ajaribiwe. Kujaribu ni kusema test, kukupima upo namna gani. Sisi tukaonesha kwamba tuko kopi, hatuko original, tukakubali kuanguka kuanguka kabisa, tukakubali kuanguka. Oro, mwanamke alieleza mzuri katika kinywa chake, akasema Mungu alitupatia nafasi ya kukula matunda yote hiyo. Wakati Mungu alishasema alituumba kwa mfano wake, lakini mwanamke alipokuja kuambiwa kwamba Mungu alikataa nyinyi msikule ili kwamba msimfanane na msiwe na akili kama naye, macho yenu itafunguka na macho yenu itafunguka, alafu mtakuwa kama yeye. Maandiko yanasema ya kwamba alituumba kwa mfano wake, tayari ametuumba kwa mfano wake. Bwana asifiwe. Oro msura yake ya pili ametulipulizia pumzi. Maandiko yanasema tumekuwa kiumbe kilicho hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumekuwa kiumbe kilicho hai. Alafu maandiko yanasema msura ya kwanza mstari wake wa 28, akatubariki na baraka zote, akatupa baraka zote. Mungu ni Mungu wa posibilite yote, akatutiako posibilite yake yote, akatutiako baraka zake zote, baraka zote na utawala na nguvu, mamlaka na maongezeko, multiplication, akatupatia kama tumuitiishe. Lakini pamoja na hii kiwele kizobazoba tu hivi, bure tu hivi, katika hali ya upumbafu tu, kirahisi rahisi, ndio mimi nataka kusema Shetani katika sura yake ya 3 ya kitabu kia Mwanzo, Shetani akamwelekea, Shetani akamkaribia mwanamke, akamuuliza, je, Mungu alisema mnaweza kula? Akasema ndiyo, tunaweza kula miti yote ya shamba, kutosha kwa huu mtu wa kujua uzuri na ubaya. Akasema la. Shetani akasema hapana, alisema msikule. Mwanamke anasema alisema tusikule, tafadhali. Alisema tusikule. Mwanamke akasema maana tukisha kula kuna madhara, tutakufa. Shetani akasema hapana kabisa, hamutakufa kabisa, hamutakufa. Ona, angalia mtu gani unampatia akili, mawazo yako na masikio yako. Haiko kila mtu njoo utasikiliza. Haiko kila anayeongea ni maanisha kwamba maneno anaongea ni mazuri, na haiko kila maneno mazuri inafaa. Haiko kila maneno mazuri inafaa. Ndio walikula na macho ikafumbua, wakatambua kwamba wako uchi. Walikuwa pawa, walikuwa na vitu, walikuwa na kila kitu. Maana kusema walikuwa power. Na wakati ambao walipewa power, Maanake wakati ambapo waliweza kukula wakawa utupu, inamaanisha wakakuwa powerless. Wakakuwa powerless. Maandiko nasema mkitabu ambacho ni kia Waroma sura 3 mstari wako wa 23. Nasema kwa sababu wote walifanya dhambi wakapungukiwa. Kupungukiwa. Wakapungukiwa. Hii ni kupunguka. Manake walikuwa wanajaa wakapunguka. Nguvu wanayo, wanaweza kuishi, wanaweza kula, wanaweza kunywa, wanaweza wakatembea, lakini wanao upungufu. Hii chupa na chupa yenye inajaa zinapishana, lakini ukiziangalia zinafanana. Kwa hiyo wakati tuko naishi katika dunia, kuna wale ambao wanajaa na kuna wale ambao wamepunguka. Na nini niwapunguza? Ni kuasi sheria, ndo wanapunguka, wanakuwa hivyo. Walikuwa wanajaa lakini anapunguka. Na ndo maana utakutanisha katika business za watu, watu wanapungukiwa. Ndani ya hekima, mtu alikuwa na hekima kabisa nyingi, anapunguka hekima. Mtu alikuwa na nguvu kabisa, anaweza kuombea malaria inapona, amepunguka. Bwana sifiwe. Ulikuwa unafanya business zako, umepungukiwa. Akili za kuendelea maproje, umejikuta unajiuliza nifanye nini, umepungukiwa. Maana uliweza kufanya kile walikuambia usifanye. Hiyo ni nini? Inamaanisha kutokutii. So kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Kwa hiyo kutokutii ya Adamu ikampunguza, na kumpunguza akakuwa ni kusema nguvu ndogo, akakuwa powerless. Anayeweza, anayo nguvu, anaweza kufanya vyote vile, lakini iko powerless. Na leo watumishi wa Mungu wengi katika makanisa na madhehebu mbalimbali wamepungukiwa, wamepunguka. Ukiwaona anaweza anataka kufanya kitu ameshindwa, maana amepungukiwa. Ulikuwa naota sana ndoto ambazo ukiziota kabisa zinafikiria, umepunguka. Ulikuwa unahubiri injili, umepungukiwa, hauhubiri tena. Unataka kuhubiri, unaona vitu vimekataa, umepunguka. Bwana sifiwe. Ulikuwa naomba, una spend time kwa pamoja na Mungu, umepunguka. Nini ilitokea? Nini ilitokea? Ni kwa sababu ulivunja agano ambao Mungu alikuambia usifanye hivi, lakini unaweza ukafanya hivi. Ninakupa hii yote na ukazingatia yote nimekwambia, hautakuwa maskini hata siku moja. Basi mwanadamu akakuwa vile, akawa powerless. Hapo Mungu anaanza kumtafuta katika shamba pale alipomwacha, akamuuliza Adamu, nini? Uko wapi? Akasema mimi ninakusikia, lakini najificha. Ndio maana maandiko nasema Yesu anabisha kumlango, wewe unasema ninakusikia Yesu. Maandiko nasema atakayesikia sauti yangu akifungua mlango nami nikaingia, na ukajibu kule ukasema nakusikia, me probleme sitakufungulia. Kwa nini? Na niko uchi. Alafu Mungu akamuuliza, je, umekula ya matunda nilikwambia usikule? Ni maanisha umefanya kile nilichokuambia hakifanyike? Or unakula na unajua madhara yake. Madhara yake ni kufa. Ndio maana ndani ya kitabu cha Waroma sura 6 ukianja mstari wake wa 23 utaenda kuona ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini mazawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Na ni nini zawadi ya Mungu? Kwa hiyo wakati ambapo tuliweza kumkosea Mungu tukatupwa. Tulipotupwa tukahangaika, tukakosa njia, tukahangaika. Ndio maana Mungu akatuma Yesu. Ndio kwa maana Mungu alituma Yesu. Wakati alipoikaa akasema, sasa nitafanya nini? Projet nilikuwa nayo, vision nilikuwa nayo, mipango nilikuwa nayo, ili mwanadamu apate kuimiliki dunia, apate kuitawala, apate kuongezeka, ailime, apate kutawala ndani yake, aishi bien, aishi ndani ya baraka, ndani ya amani. Lakini mwanadamu anapotoka, amekuwa mateka ya shetani, kwa sababu shetani wakati anakuingiza ndani ya kosa anaanza kukumanipule. Maana shetani ni pumbafu, anaanza kukumanipule gisi anataka. Utaenda kutanisha, ulikuwa na courage, unaanza kulala chini, unakuwa kabisa mdhaifu. Ulikuwa na bidii, maombi hauombe tena.
Ulikuwa mwenye kusoma maandiko, unaposoma unakuwa kama iko bibi, iko unasoma maandiko unakuwa kama ni journal. Ulikuwa mtu ambaye unasentir presence ya Mungu, uwepo ya Mungu. Unapokuwa kanisani unakuwa kawaida. Hata ukisikia watu wanaimba nyimbo hata ikuwe na mpako namna gani, unasikia ni kama kawaida. Wapi? Kwa sababu ule mtu ambaye anasikia anakuwa connected na mambo ya mbinguni, ule divine person, ule mwenye alikuwa ndani mwako, mtu wa kimungu ule wa ndani hayupo. Lakini Mungu, maandiko yanasema hivi, kwa sababu upendo wa Mungu hauwezi ukashindwa. Maandiko yanasema upendo haishindwe. Katika ile upendo Mungu alitupenda kabla hajaumba mbingu na dunia. Maana wakati mtu anakupenda anakuandalia vitu vizuri hata kabla hujafika. Mwanaume mzuri ama mama mzuri, baba mzuri ni ule ambaye anaandalia mtoto wake berso hata kama hajazaliwa. Mzazi mzuri anaandaa manguo ya mtoto hata kama hajazaliwa, maana anaona kwamba amezaliwa hata wakati ambapo hajapata hata mimba. Ametabiri kupitia yale kwamba huyu mtu atazaliwa, mavazi yake hii na berso yake hiyo, na hata wakati mke anaoa anapata mke aliviuza zamani. Na wanawake wengi katika manyumba na manyumba yao ya familia ya wakati anaishi na baba na mama, unaona wanaanza kujiuzia tu mavitu, machungu, masahani, vibakuli, anaanza kununua, anaanza kutayarisha nyumba. Leo wa vijana na wasichana wa leo hawako hivi. Mungu wetu pia alikuwa ako na mpango wa kuumba mwanadamu, na aliumba mwanadamu amuufanye kwa mfano wao, mfano wake. Lakini alipomuumba mwanadamu kuishi yenye Mungu alimupa ya umilele na kutawala baraka umilele, mwanadamu akaamua, akadeside. Ndio maana kuko madesizio zingine lazima uombe Mungu kabla udecide. Haiko kila decision unaweza kukamata tu decision hivi. A wise man, before unapata kufanya decision yako, lazima uweze kufikiria. Bwana sifiwe. Kwa hiyo mwanadamu akakuwa powerless, akakuwa nguvu ndogo, akapungukiwa na akatenda hiyo zambi. Hiyo zambi ikakuwa maisha yake ya kawaida. Akaonelewa, magonjwa kaingia, mauti kaingia, balaa kaingia, kila kitu, mikoshi, hata kutoa kwake hakuna, haiko kwa, hakuna, hakuko kwa maana kutoa kwake ni kutoa kwa hivi hivi. Hata kutoa 1 ya 10 ameanza kupiga marufuku 1 ya 10 na kubariki kwake kusudi, kwa sababu kuongezeka lazima upate kumjaribu Mungu. Na mtu ambaye anamjaribu Mungu ni ule mwenye anatoa 1 ya 10 ya yale ambayo alipata. Na mtu kutoa yale lazima awe na roho ya Mungu ambayo inamsukuma kufanya yale. Kama hana roho ya Mungu hatatoa ile 1 ya 10. Na ndio maana utakutanisha hawana ile namuna ya kuongezeka. Tunayo Yesu. Uko na nguvu, me unapungukiwa. Maana we ni wa Mungu. Na ndio maana wakati mvua inanyesha, inanyesha kwako, kwangu na kwetu si bote. Maana mvua inatunyeshea sisi sote. Lakini inalingana na vazi yenye uko nayo. Kuko wengi wako na vazi ama chombo, lakini kile chombo kinapoenda ndani hakijai, kinakuwa nusu tu. Maana nafasi ya mfuniko kupitia kuongezeka hakuna. Mfuniko inafanya nini? Imefungwa. Inaendelea tu kupunguka, mekuingia haingii. Maana kuna tundu. Unapokea, kuingia haiwezi kuingia, inatokea tu kutokea. Mwisho wa siku takia kukutanisha hii chupa imekuwa vide. Na wakati imekuwa vide haitakuwa na poa. Maana maji iko natoka, inatoka, inatoka, mwisho itakuwa vide, inakauka. Na ndo sasa ule mtu mwenye haiko na kula neno, haiko nasikia neno. Alafu Yesu Mungu akamtuma. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Yohane sura yake ya 3 mstari wa 16. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, bali apate uzima wa nini? Wa milele. Apate nini? Uzima wa milele. Ile pumzi Ambaye alitupulizia mkitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7, alitupulizia pumzi tukakuwa kiumbe kilicho hai. Sasa akatuma mwana wake. Mwana wake alikuja kama neno. Maandiko nasema mkitabu cha Yohane sura yake ya kwanza mstari wa 1.